أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wapendwa wasikilizaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njooni tuishi leo na hadithi ambayo imepokelewa na Imam Muslim, hadithi nambari 2726, hadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Anahadithia kwamba Aljuwairiya au Juwairiya Umm al-Mu'minin, mama waumini Juwairiya, anasema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kharaja min indaha bukra hina salla subh. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kwake baada ya kuwa amesali alfajiri, akiwa amekaa Umm al-Mu'minina katika msalla wake. Akarudi Mtume sallallahu alayhi wasallam baada an adhaba, katika wakati wa duha, akiwa bado Umm al-Mu'minina Juwairia yupo katika kikao chake cha uradi wake wa asubuhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Juwairia, ma zilti ala alhali allati faraqtuki alaiha, je, bado upo katika hali ile ile ambayo nilikuacha nayo? Akasema naam, ndiyo, nimekaa nikimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aljuwairia, laqad qultu ba'daki arba'i kalimat, nimesema baada yako maneno manne, thalathu marat, hayo maneno nimeyasema mara tatu. Law wuzina bima qulti mundhu al-yawmi lawazanathunna, yangepimwa katika mzani hayo maneno ambayo niliyosimamia mara tatu pamoja na maneno ambayo uliyotaja wewe, basi yangelikuwa sawa sawa au ingekuwa yamezidi katika thawabu. Maneno yenyewe yazingatie, mpendwa msikilizaji, ni subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ina maana maneno haya aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyarudia mara tatu yanaweza kuwa katika mzani au katika thawabu ni sawasawa na dhikri ambayo aliifanya Aljuwairia kuanzia pale baada ya kusali alfajiri mpaka wakati wa duha. Maneno mazito yenye thawabu nyingi sana, thawabu kem kem. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Yana maana gani haya maneno? Ametakasika Allah na himdi ni zake kwa idadi ya viumbe vyake na radhi zake na uzito wa arshi yake na vile vile wino wa maneno yake. Mfano mmoja tu ambao anaweza kutoa hapa wa thawabu zinazopatikana kwa kutamka haya maneno ni thawabu sawasawa na idadi ya viumbe vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize mpendwa msikilizaji, je, viumbe vingapi ambavyo vilivyokuwepo duniani tokea kuumbwa Nabiullahi Adam alayhi salam hadi hivi leo, na idadi ya viumbe atakavyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa Jalla mpaka siku ya mwisho. Zingatia idadi ya malaika, idadi ya wanadamu, idadi ya majini, idadi ya wanyama wakubwa na wadogo wanaoishi nchi kavu na baharini, wanyama wa angani, idadi ya vidudu vidogo vidogo, idadi ya viumbe ambavyo hatuvioni na vile ambavyo tunaviona, idadi ya miti, idadi ya mimea iliyopo na ile ambayo ilishakufa, idadi ya kila aina ya viumbe ulimwenguni kote, mbali na mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa Jalla anaendelea kuviumba katika mbingu, bahari, angani, milimani, chini ya ardhi, juu ya ardhi. Yote haya inaonyesha kwamba ni muhimu sana mtu uelewe umuhimu wa dhikri kama hii. Narudia tena ili pate kuifahamu. Juwairia Ummul Mu'minin alikaa kutoka baada ya kusali alfajiri akisoma uradi wake, Mtume akaja akakaa mpaka wakati wa duha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimesema maneno nikarudia mara tatu, haya maneno yanakuwa sawasawa katika mzani au thawabu au yanazidi thawabu kuliko hayo ambayo uliyofanya kuanzia pale ulipoanza mpaka ulipofikia. Maneno yenyewe ni subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Ametakasika Allah na himdi ni zake kwa idadi ya viumbe vyake na radhi yake na uzito wa arshi yake na wino wa maneno yake.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji au mpendwa msikilizaji, samahani, zingatia sana kutaja sana kuleta dhikri hizi kwa wingi wakati wote ule ambao utaweza kuleta, lakini pia usahau kwamba zinaletwa mara tatu, zisome mara tatu: Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimat. Lakini bishara kubwa ni kwamba haya maneno hayachukui katika muda wa maisha yako zaidi ya dakika moja, wala haitimii dakika moja ukataja mara tatu. Zingatia na lifanye kazi: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Na kwa kuongeza faida tu, hii haimaanishi kwamba watu waache adhkari au nyiradi za asubuhi na jioni, bal ni uzuri ulioje kwamba akusanye baina ya hili na lile, adhkari za asubuhi ziendelee, adhkari za jioni ziendelee, lakini pia jipambe na hili ili upate thawabu nyingi zaidi. Mkono kwa mkono hadi peponi.